Jambo mtazamaji wa TBC1, asante kwa kuendelea kuifuatilia TBC, asante kwa kuendelea kuichagua BIMASHADA. Karibu kwa niaba ya Shamimu Mlacha ambaye umezoea kuwa naye katika kipindi hiki cha BIMASHADA. Leo uko nami Zaitun Hamisi, na kubwa zaidi kama kawaida tukiwa tunatazama harakati za mwanamke, lakini harakati za watu wengine mbalimbali katika kumnyanyua mwanamke, wakati ambao mwanamke ananyanyuliwa, lakini pia kuna watu wengine wanao pia wanakuwa wananyanyuka. Tunazungumza mengi kuhusu wanawake, lakini huwezi kuzungumza wanawake bila wanaume, huwezi kuzungumza wanaume bila wanawake. Kwa hiyo katika hayo tunajikuta wote tunakuwa tunanyanyuka. Kama ambavyo nimekufahamisha, mimi ni Zaitun Hamisi nikikukaribisha katika BIMASHADA siku ya leo, na ninao tayari wageni wangu hapa, na tukizungumza nafasi ya mwanamke na namna gani ambavyo mwanamke anaendelea kunyanyuliwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawasawa, asije akapata sababu kwamba nilipata changamoto sehemu fulani ndio maana nimeshindwa kufika pale ambapo natakiwa kufika. Habari za saa hizi, karibuni sana katika BIMASHADA.
Salama, salama, asante sana.
Asante. Sawa sawa, nianze na Andrew Samson ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa SMAUJATA Dar es Salaam, na hapa tunakutana na SMAUJATA.
Naam.
Tuanzie hapa, SMAUJATA kwanza ni nini na kwa nini SMAUJATA?
Okay, asante ndugu mtangazaji. SMAUJATA kirefu chake ni Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. SMAUJATA ilianzishwa mwaka jana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa lengo kuu la kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii unafanyika kwa vitendo. Kwa namna gani? Katika makundi haya yote, yani wanawake, wanaume na watoto, wamekuwa wakikumbana na kadhia mbalimbali za ukatili, unyanyasaji wa kijinsia na vitu kama hivyo. Kwa wizara ikaona kwamba ni muhimu sana kuanzisha kampeni ambayo inaweza kumsaidia mwanamke once anapopata tatizo, mwanaume anapopata shida, anaponyanyaswa, anapoteseka, lakini pia na mtoto. Kwa SMAUJATA sisi tumejikita kwenye kupambana na ukatili na kutoa elimu kuhakikisha kwamba huyu mwanamke anabaki salama, huyu mwanaume naye anabaki salama na mtoto pia. Kwa kuwa mashirika mengi sana yamebezi kwa wanawake, sisi sasa tumekuja kivingine, tuna bezi pia kwa wanaume zaidi, na tumegundua kwamba wanaume wanaathirika sana kwenye ndoa zao, kwenye unyanyasaji na ukatili wanaathirika sana, lakini wamekaa kimya.
Kwenye unyanyasaji au ukatili pia. Lakini wanakaa kimya, hawasemi. Sawa, tuishie kwanza hapo, tutakuja kuendelea hapo ambapo wanaume wananyanyaswa, kwa sababu mhusika mkuu pia atakuwa ni mwanamke, kama atakayekuwa ananyanyaswa ni mwanaume.
Na
Tunaye pia dada hapa ambaye ni Mwamini Samaji, ambaye ni makamu mwenyekiti idara ya habari na mawasiliano SMAUJATA Taifa. Habari na karibu. Ni kama nilikusahau kidogo, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti hapa, makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam. Alichoanza nacho kidogo kimenishtua. Kwa upande wa wanawake tuanzie hapa. Bila shaka umeshafanya kazi nyingi na umekutana na haya. Ukatili, tunazungumza sana ukatili kuhusu wanawake, na wanawake sasa hivi wamenyanyuka, wanatoa taarifa na wanazungumza. Wengi hawakai kimya, si kama wanaume ambavyo wanakuwa wanakaa kimya.
Ndio.
Kwa kazi ambazo mmekuwa mkizifanya na uzoefu ambao mnao, hali ikoje kwa sasa?
Kwanza kabisa napozungumza neno ukatili ni kile kitendo anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake chenye kuleta madhara. Kwa maana hiyo sasa sisi SMAUJATA tunalenga kupambana na ukatili wa aina zote, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimtandaoni, na tunaangalia rika zote, wazee, vijana, watoto na makundi yenye watu wenye ulemavu, makundi maalum. Hasa tunapoangalia upande wa wanawake, kwa sasa wanawake wameamka, niseme wamenyanyuka, lakini changamoto kubwa linakuja kwenye upande wa mahusiano. Unakuta mwanamke anafanyiwa ukatili na mumewe, anatoa taarifa. Akishatoa taarifa, tunashughulikia. Pale inaposhughulikiwa, anazungumza na mumewe pembeni. Wakishazungumza na mumewe, wakati kesi inaendelea, mwanamke anaenda kukataa, maana kwamba ile kesi Anaona kama yani anaigeuza, anasema naombeni mumuombe msamaha kwa polisi. Mume wangu mimi nampenda.
Yaani kama anaenda kufuta kesi sasa ili wamalizane nyumbani.
Sasa hiyo changamoto tumekutana nao mara kibao kwa wanawake wenzetu. Ni changamoto ambayo inaumiza kwa sababu wewe ukimwona kabisa mtu unamuona kweli huyu mtu kafanyia ukatili na una nia ya dhati ya kumsaidia, lakini kwa sababu tayari kashaingia kwenye mahusiano, yani niseme
Labda ndoa tayari ameshaolewa, ni mke wa mtu,
ni ndoa, lakini ni ndoa ya kipigo sasa. Niseme shambulio la kipigo, shambulio ya kimwili. Anasahau kwamba yale mahusiano hayawezi kustawi ikiwa hatokuwa na amani. Unaenda kumsaidia, badala yake anakataa, anakwambia kwamba mume wangu nampenda.
Sasa ndo changamoto za kazi na ndo ugumu wa kazi, kwa sababu wewe uko pale kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanamke na umeshajua kwamba changamoto iko hapo, anapigwa, ananyanyaswa, anateswa, lakini hawezi kutoka kwa sababu ni ndoa.
Tumeshamalizana. Ndiyo.
Sasa hapo ndipo ambapo mnatakiwa kuonesha makali yenu ama kupambana namna gani mnapambana na hili kuhakikisha kwamba linaondoka.
Sasa hapo sisi tunafanya kazi na maafisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, dawati la jinsia. Kwa hiyo tunapokutana na hali kama hiyo, lazima tuwashirikishe. Kwa sababu unapomshirikisha afisa maendeleo ya jamii na afisa ustawi wa jamii, wanakuwa wamesomea mambo ya ustawi. Kwa hiyo ile ustawi watazungumza naye kisaikolojia, watamhamisha kutoka ile hali aliyokuwa anafikiria yeye na kumrudisha katika hali ya kiubinadamu. Nasema kiubinadamu kwa sababu gani? Sisi wanawake tunakuwa waoga wa maisha. Naogopa kuanza kwamba jamii itanionaje mimi na watoto wataishije.
Utanionaje?
Kwa hiyo ile hali inatuumiza sisi, tunabaki tunaumilia kwenye ndoa zetu. Sasa yule afisa maendeleo ya jamii au afisa ustawi wa jamii ana namna ya kuongea na yule mhanga au mwathirika wa ukatili, atazungumza naye vipi? Mwisho wa siku yule mtu atakuwa sawa, na namna ya kuwaelekeza namna gani ya kuweza kuunganisha kivikundi ili waweze kusaidiwa mikopo, kwa sababu Wizara ya Maendeleo ya Jamii inadili tena na mambo ya mikopo. Hivyo.
Aha, sawa sawa. Ngoja nirudi hapa kwanza kwa Andrew. Turudi pale ulipoishia muda ule kwa wanaume. Tunategemea kwamba mwanaume ndo mtu ambaye ni msimamizi, tuseme ukisema kwenye nyumba baba ndo anakuwa mkuu wa familia.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unazungumza baba, tunajua ataanza baba, atakuja mama, labda na watu wengine ambao wako kwenye familia.
Ndio.
Changamoto zinakuwa ni zipi kichwa cha familia tunayotegemea akiwa yeye ndo ana changamoto au akiwa anatetereka? Shida zinakuwa ni zipi ambazo zinaonekana moja kwa moja kwenye familia husika? Kabla hatujaenda kutazama athari za ukatili kwa wanaume moja kwa moja.
Ndugu mtangazaji, tatizo kubwa kama ulivyosema, kichwa kikiteteleka, mambo yote chini yanaharibika. Sasa mara nyingi mwanaume anaanza kuteteleka kwenye familia yake kama kuna chain, ile chain ambayo ya majukumu ikianza kuleta shida ndani ya nyumba. Kwa namna gani? Kwamba unakuta aidha majukumu ambayo mwanamke anapaswa kuyafanya kwa mwanaume amesahau majukumu yake. Mtoto au familia, watoto, manake baba anaongoza mama na watoto wake. Watoto nao unakuta labda wamesahau majukumu yao. Kwa hiyo wanamfanya baba kuwa na kazi ngumu sana ya kuanza kuelewesha hii familia iweze kwenda katika mstari ambao unatakiwa. Sasa unakuta kiungo muhimu sana ambacho kitamfanya huyu mwanaume aweze kukaa katika mfumo mzuri ni mwanamke. Wanawake unakuta sasa mwanamke yeye anachukua nafasi mpaka ya mwanaume. Kwa sasa unakuta kiukweli, mimi nakwambia ukweli, tumeacha asili. Na hii tutaendelea kulisema siku zote.
Lakini mpaka mwanamke anachukua nafasi ya mwanaume, hakuna namna, kuna mahali mwanaume ameshindwa kutimiza wajibu wake, ndio maana mwanamke anaona sasa kama wewe umeshindwa, ngoja mimi nikusaidie.
Hayo yote yanawezekana. Kuna sehemu ambazo kweli mwanaume anashindwa kutimiza majukumu yake, mwanamke Anajikuta tu automatically anafanya majukumu ya mwanaume. Lakini kuna sehemu ambayo mwanaume anatimiza majukumu yake yote, lakini bado mwanamke anataka kuchukua nafasi ya mwanaume.
Sasa mahali kama hapo SMAUJATA mnafanyaje kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari wake?
Sasa sisi kama SMAUJATA tumejikita zaidi kwenye elimu. Tukigundua kitu cha namna hiyo, maana yake kwanza tutatafuta chanzo. Chanzo ni nini? Inawezekana kipato. Kwa mfano wote wanafanya kazi, labda mwanamke ana kipato kikubwa, mwanaume ana kipato kidogo. Sasa pale unajikuta mwanamke hatimizi majukumu yake. Mfano mdogo ni kwamba unakuta mwanamke yeye anajifanya yuko bize sana na mambo yake, anasahau kumhudumia hata mwanaume.
Sawa, tumalize kwanza kabla sijauliza swali jingine.
Hapiki, hapiki, hafui, yani majukumu yale ya kawaida ambayo mwanaume anapaswa kufanyiwa, wala hamhudumii kwa namna yote. Amebaki dada wa kazi ndio anafanya shughuli zote za ndani.
Nikisema tuzungumze sana hapo tutahama kwenye hiki ambacho tunazungumza, kwa sababu inawezekana pia, lakini huyu mwanamke ni kweli yuko bize, sio kwamba anajifanya yuko bize.
Naam.
Wanawake siku hizi wanafanya kazi, anaondoka asubuhi kama ambavyo anaondoka mwanaume. Kwa hivyo ataenda kazini, atarudi, lakini tunaporudi nyumbani saa 12 au saa 1 jioni, wewe unarudi kama mume na mkeo naye ndo anarudi kama mke. Sasa hapa tunafanyaje ili kusaidiana majukumu ya nyumbani wakati ambao wewe umechoka na mimi pia nimechoka? Tuachane na hayo. Tutakuja kurudi tena baadaye. Tumezungumza Mwamini kuhusu unyanyasaji, lakini pia tumezungumza ukatili. Vitu gani vingine ambavyo vinamhusu mwanamke ninyi kama SMAUJATA mnafanya, na kwa uzoefu ambao mnao, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kukabiliana na hayo?
Kwa upande wa mwanamke tunakutana na ukatili wa mitandaoni au kwa mara nyingine inaitwa cyberbullying. Huu ukatili umekuwa ni mkubwa sana, hasa kwa mabinti ambao wanaichipukia kutoka katika hali ya ubinti kwenda hali ya mwanamke.
Cyberbullying, aha.
Hicho kipindi wanatumia sana mitandao. Kwa ule ukatili tunakutana nao mwingi. Unakuta mwana binti anadhalilishwa na rafiki yake, labda wamegombana kidogo, anatuma picha za ngono walizokuwa wanarushiana kipindi, unajua kuna ule urafiki, bado mko urafiki ile boyfriend na girlfriend.
Wakiwa pamoja.
Anachukua zile picha ambazo mko mnarushiana labda ndani anazirusha. Sasa zile zinasambaa. Ile ikisambaa inamwathiri yule dada kisaikolojia. Anawaza, siku ikitokea hata mwanangu akaona itakuwaje?
Itakuwaje?
Anachukua maamuzi ya kujiua, au anakunywa sumu, anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ukatili kama huo tunakutana nao sana, hasa sisi mabinti ambao tunadili na hii SMAUJATA. Kwa hiyo nini kifanyike? Huwa tunapambana kuhakikisha mitandao, tuna mtandao wetu ambao tuna page ya SMAUJATA. Tunarusha matangazo kule, afu tunasajili watu, tunawaform watu wanaingia kule. Kwa hiyo mara nyingi tukiwa tunarusha yale matukio yetu, watu wanapunguza ile ya kutumia mitandao vibaya, badala yake wafuatilie kule kwenye elimu sasa zinazotolewa.
Aha, hizo ni link mnakuwa mnatoa za watu kujiunga.
Ndio. Kuna page, kuna link. Linki iko hata kwenye wizara, page ya wizara. Ila kuna page zetu za SMAUJATA ambao kuna SMAUJATA TV, SMAUJATA YouTube, SMAUJATA Instagram, Facebook na WhatsApp. Kwa hiyo huko tunakuwa kuna elimu ambazo zinatolewa kwenye makongamano shuleni huko, labda elimu inatolewa sehemu yenye mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo vile wakienda kutoa elimu, labda wametoa, maana yake SMAUJATA yuko nchi nzima. Ametoa elimu Arusha, inarusha kule kwenye mitandao yote. Kila mtu hata kama yuko kule Shinyanga ataona tukio la Arusha lililofanyika. Kwa hili inatusaidia na inawasaidia jamii kuondokana na ile dhana ya kufuatilia kitu cha ovyo, badala yake wanafuatilia elimu inayotolewa kutokana na ustawisho wa jamii, kustawisha jamii. Ndio.
Haya, sawa. Unasema kinga ni bora kuliko tiba, mtazamaji, na yote haya yanayokuja, cyberbullying kwa maana ya ukatili katika mitandao ya kijamii, namna tu ya kumfanya mtu anajisikia vibaya au kumdhalilisha, vyote vinatokana na kutopata elimu sahihi kuhusu mitandao ya kijamii. Kuzuia hili, mna wajibu wa kutoa elimu kabla ya hiki hakijatokea. Umetolea mfano wa mtu ambaye ametuma picha labda kwa boyfriend wake au rafiki yake, tunasema ni rafiki wa kiume, ametuma picha. Tuna namna tunaweza kumkataza huyu binti kwamba hata kama uko kwenye uhusiano na huyu mtu, si sawa sawa kumtumia picha zako za utupu, si ndivyo?
Sawa sawa.
Si sawa sawa kufanya 1 2 3 4 5. Katika hili nirudi kwako Andrew, mnafanya na kama mnafanya, mnafanya kwa kiwango gani?
Ya, ndugu mtangazaji, ishu ya elimu, sisi SMAUJATA tumejikita zaidi kwenye elimu na tunatumia platform mbalimbali kuhakikisha mwananchi anapata elimu, hasa hiyo ambayo umeizungumza. Tuna makongamano mbalimbali tunayoyaendesha, lakini pia tunaanza kuwafundisha hawa vijana wakiwa bado wadogo. Tunapita mashuleni kwa sababu ukatili huu unaanza chini sana. Tunaanza kuwapa elimu kwanza vijana wetu wadogo wa mashuleni kwamba kwa namna moja ama nyingine wajue namna ya kujikinga na ukatili mbalimbali. Wanafunzi wa sekondari sana sana unakuta ndio wengi wanafanyiana vitu vya ajabu ajabu na chuo. Kwa hiyo tumejikita huko pia, tunatoa elimu kuhakikisha kwamba hawa watu wanajua kwamba angalau ukiwa na mahusiano kuwe na kiwango, mipaka.
Mipaka. Elimu hiyo mnayotoa ni kwenye mitandao ya kijamii kama alivyosema hapa kupitia peji zenu, au mnaenda kabisa kule?
Yes. Yes, mitandao ya kijamii na pia tunakwenda maeneo husika. Tunatembelea mashule, tunafanya mikutano mbalimbali. Kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa mtaa pia. Sasa katika mikutano mbalimbali ya serikali za mitaa tumehakikisha kwamba kila mikutano inakofanyika basi SMAUJATA wako pale wanaelimisha watu. Lakini pia mashuleni nimeagiza pia viongozi wenzangu wote wilaya zote wanahakikisha kwamba mashuleni wanatembelea mashule ya sekondari, vyuoni, watu wanapata elimu. Lakini pia tumejikita zaidi kwenye mitandao kwa sababu watu wengi sasa hivi wako kwenye mitandao. Kwa tunawapata pia kule, kama tulivyosema, tuna YouTube, tuna kila kitu, Instagram na kila kitu, kuhakikisha kwamba mtu anapata elimu ili kuondokana na masuala ya ukatili hasa huu wa kimtandao.
Nasema pia shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mashirika, taasisi zinajihusisha sana na kumnyanyua mwanamke, sio mwanaume, kumradhi, mwanamke, ndizo ambazo zinaongeza ukatili wakati mwingine, kwa sababu mbona kama wanaweka nguvu kubwa sana kwa wanawake?
Mwanamke, yeah.
Kwa nini kila siku wanawake? Kwa nini kila siku wanazungumzia mwanamke? Kwa hiyo ina maana mwanamke ananyanyuliwa ili mwanaume awe chini.
Ndio. Yes, mwanaume. Yeah.
Kwenye hili mnaweka vipi uwiano sawa sawa, SMAUJATA?
Ndio maana SMAUJATA tumekuja sasa. Tumekuja na sera mpya ya kuhakikisha kwamba si tu mwanamke anapaswa kunyanyuliwa, mwanaume pia anapaswa kunyanyuliwa, kwa sababu tumegundua yani katika tafiti zetu kukutana na jamii, tumegundua kuna unyanyasaji mkubwa sana, mkubwa sana unaendelea kwa wanaume, na wanakuwa very frustrated, yani wanakuwa na mambo makubwa na wanakufa mapema. Tumegundua pia wajane wengi walioko mitaani, waume zao wengi wamekufa tu kwa sababu stress nyingi za kimaisha ambazo wamekumbana nazo ambazo zimesababishwa na unyanyasaji. Mimi natoa wito kwa mashirika mbalimbali, lakini pia kwa serikali kuhakikisha kwamba zinaundwa taasisi mbalimbali za kuwasaidia wanaume ili waweze nao kuinuka na kutimiza majukumu yao wakiwa salama.
Lakini pia kuna mambo kadha wa kadha wanatakiwa kuwezeshwa ili na wao wafike mahali. Lakini pia nitoe wito, sisi kama SMAUJATA tunasimamia ukatili na masuala mengine ya kijamii, sio kwa kina baba tu na kina mama na watoto. Nitoe wito kwa jamii. Taifa letu ili liweze kwenda salama ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Mzazi timiza wajibu wake kwa mtoto, lakini pia shuleni, makanisani na maeneo mengine yote tuwalinde watoto wetu wa kike na wa kiume. Natoa wito kwa jamii, serikali, kila mahali, kila mmoja ana wajibu wa kumlinda mtoto, kwa sababu ukatili wote huu unaanzia chini. Mtoto aliyefanyiwa ukatili chini ndo anakwenda kufanya ukatili akiwa ukubwani. Ndio tabia ile ndio inakwenda inakuwa. Kwa sisi wazazi, jamii nzima ikijiunga pamoja kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa watoto, tutakuwa tumeliokoa taifa.
Haya. Sawa sawa, wazazi, walezi, jamii kwa ujumla, watoto ni tunasema ni taifa la kesho, na tukiwatengeneza hawa tunatengeneza kizazi cha taifa ambalo litakuwa kila mmoja anatambua wajibu wake, hakutakuwa na tatizo lolote.
Yes. Naam.
Amekamilishe hivyo. Nikamilishe pia na Mwamini, na tukizungumza swala zima la kumnyanyua mwanamke, tumesema hatuwezi kumwacha mwanaume, lakini hatuwezi kumwacha mtoto na jamii kwa ujumla katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Tumalize na wewe na wito wako kwa jamii.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tusifumbie macho vitendo vyote vya kikatili. Unapofanyiwa ukatili, usisite kusema. Kuna namba za wizara ambazo unapiga namba 116 bure kabisa. Hizo namba atapokea mtaalamu wa wizara, ataratibu, atakusikiliza, mwisho wa siku tatizo lako litapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo sasa unapopata tatizo usikae kimya. Toa taarifa katika viashirio vyovyote vile vya ukatili. Ukatili wa aina yote, usisubiri mpaka ufanyiwe ukatili. Pale unapoona kiashiria, toa taarifa, piga namba 116 bure.
Hata ishara tu.
Au mfate mtu yoyote, serikali za mtaa wapo. Maanake sisi tunadili na serikali za mitaa pia. Maendeleo ya jamii wapo. SMAUJATA tupo kuanzia kila kata, kuanzia mtaa, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo kila mtaa kuna SMAUJATA. Kwa hiyo unaweza pale ukaongea nao pale ukapatiwa ufumbuzi. Tuna kauli yetu ambayo inasema, nikisema kataa ukatili unasema wewe ni shujaa. Sasa hii kauli ikisikika kwa kila mtu, naamini kila mtu atakuwa shujaa wa maendeleo.
Atakuwa shujaa.
Basi tunaweza tukaisema hapa ili tuweze kuhitimisha zaidi.
Sawa sawa.
Kataa ukatili, kataa ukatili,
Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
wewe ni shujaa,
Kataa ukatili.
Kataa ukatili, kazi iendelee.
kazi iendelee.
Sasa mkuu mmeniambia kama hapo mwisho unataka kumalizia kwamba
Asante.
Kazi iendelee.
kazi iendelee. Mtazamaji wa BIMASHADA, tunakamilisha hivyo tukizungumza jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na mashirika, taasisi na watu mbalimbali katika kumnyanyua mwanamke, lakini tunasema kwamba huwezi kumnyanyua mwanamke peke yake ukamwacha mwanaume. Na leo tulikuwa na shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii kwa maana ya SMAUJATA na makamu mwenyekiti katika mkoa wa Dar es Salaam wa SMAUJATA Andrew Samson ambaye tumezungumza naye hapa. Shukran sana, karibu tena wakati mwingine. Lakini pia Mwamini Semaji ambaye ni makamu mwenyekiti idara ya habari na mawasiliano SMAUJATA Taifa, na kwa pamoja tumezungumza mengi na tumemaliza na kataa ukatili.
Asante sana.
Katili, wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Sawa, hatuna la ziada. Wewe shujaa ambaye unaendelea kupinga na kukataa ukatili, na kazi iendelee. Kwa niaba ya Shamimu Mlacha na Malembo Amir ambaye ni mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi sina la ziada. Naitwa Zaitun Hamisi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC1.